Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Ehe, mi sikai kwa dada yangu, mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana, unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na wamezoea kufanya hivi. This time mimi nilijiapiza kwa baba yangu Mzee Polepole, aliwahi kuonewa kama hivi, na nikasema kama kuna mtu anaonewa, basi baba yangu atakuwa mtu wa mwisho. Nataka dada yangu.
Nikasema vyombo hivi vikiwa imara na madhubuti anaweza kudhibitiwa vizuri. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini nataka kusema na mtu yoyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM. Na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi.
Utekaji. Suala la utekaji, mtu wa kwanza kulipiga vita anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu utekaji ni katika jumla ya kuvuruga amani, lakini utekaji ni katika vitu ambavyo Uislamu unapiga vita. Tumesema lengo la pili katika malengo ya sheria ni hifdhu nafsi, kuhakikisha mwanadamu analindwa na kutunzwa. Kwa nini atekwe mwanadamu? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anayeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita. Lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani? Mchungaji Kitima, katibu mkuu wa Kanisa Katoliki. Kama viongozi wa dini ni lazima tushtuishe nalo na tuumizwe nalo, hata kama sio Muislamu, lakini yule ni kiongozi mwenzetu wa dini.
Basi unakuwa unakula vya watu tu bila matatizo. Alafu mtu laghai haona kitabu kula vya watu, hajui vina malipo. Sasa tunafika mtoni, unaanza kutuletea habari zako. Mkuu, kwa unyenyekevu nilikuwa naona labda nikusaidie kwa mambo mengine. Mambo gani? Nimekaa na wewe muda wote. Mambo gani tena? Si ungeniambia miaka 2 iliyopita. Bwana we. Mkuu, naona huku nitakusaidia vizuri. Tangu lini wewe unaniambiaga mimi utanisaidiaje vizuri? Ni yeye anaona utamsaidiaje vizuri. Sasa unaanza kujipangia majukumu kwa kuingia kichwani kwa mwenyekiti wetu. Mwiko mkubwa.
Kujaribu wala kuwaza ndani ya kichwa cha mwenyekiti. Mwiko. Kama wako hapa watu wanaodhani hii ni tiketi ya kwenda kwenye uwaziri, kweli kabisa mnatakiwa mkatubu kanisani na msikitini, kwa sababu kuwaza kitendo hicho ni mwiko kabisa, mwiko, mwiko. Huwezi kuwaza wewe baba yako anafanya nini na mama yako, ndio wewe unakuwaje? Ni mwiko, hautakiwi. Mwiko, mwiko.
Kumekuwepo na kuripotiwa kwa taarifa katika vituo vya polisi na nyingine katika mitandao ya kijamii zikijulisha kwamba mtu au watu fulani wamepotea, hawaonekani au wamekamatwa na watu waliojitambulisha kuwa askari wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi linapopata taarifa hizo huanza uchunguzi wa kukusanya ushahidi kutoka vyanzo mbalimbali ili kupata ukweli wa taarifa ya nini kilichotokea, kwani hauwezi kusema moja kwa moja kuwa mtu aliyeripotiwa kupotea, kutekwa, kulazimishwa kupotea, kuuawa bila ya kupata au ya kumpata anayedaiwa kupotea na ushahidi wa kuthibitisha taarifa hiyo ya nini kilichomtokea. Kama alitendewa uhalifu, ni nani wahusika kulingana na sheria, kanuni na taratibu. Vile vile, kwa mujibu wa kifungu cha 117 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 marejeo ya 2022, marejeo ya mwaka 2022 na kifungu cha 161 cha sheria ya ndoa sura ya 29 marejeo ya mwaka 2019, dhana ya mtu kuchukuliwa kuwa amekufa inapaswa kuthibitishwa na mahakama baada ya miaka 5 kupita kulingana.
Mimi nisemacho kwamba Tanzania, wewe ukiwa ni mtu mzalendo, ukiwa ni mtu mwenye haki kiujumla hiki kikundi cha utekaji hakitaki watu wenye haki waishi. Wanataka waishi manyang'au tu, mashetani tu, mazinzi tu, wenye roho mbaya ndio wanataka waishi ndani ya taifa hili. Lakini wewe ukiwa na moyo, ukiwa na ni mtu mwenye haki, ama unaona watu wanaonewa, watu wanalia, ukijaribu kutetea wewe kuteka. Kiujumla Tanzania tulikofikia sasa hivi ni mahala pabaya. Ukionekana wewe unatetea watu sana, inaonekana wewe una kamdomo. Sasa ngoja tukukate kamdomo wako ambako kanaongea ili unyamaze, kwa sababu kila anayejaribu kutetea ama kupinga utekaji, kupinga mabaya, kupinga maovu, kupinga dhuluma, kupinga mauaji, huyu mtu inaonekana kwamba yuko kinyume na mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya kishetani ambayo ni mamlaka ambayo imejiweka sasa hivi, imekuwa kwamba ni mamlaka ya kuumiza watu, mamlaka ya kuteka watu, ya kuua watu, ya kuweza kuumiza watu kwa namna yoyote ile. Ikionekana kwamba ni mtu ambaye amesimama kwa kutetea watu, kwa kusema kwamba hiki kitu utekaji, hatutaki utekaji, hatutaki utekaji Tanzania hii, hatutaki watu kuonewa, hatutaki watu kuumizwa, lakini inaonekana kwamba wewe uko kinyume, wanakutafuta kwa nia yoyote ile, kwa njia yoyote ile, ili waweze kukukata mdomo. Maana wanasema kwamba kamdomo hako katakuletea shida, tutakunyamazisha wewe, ngoja tutakunyamazisha. Lakini yupo Jehova aliye hai, ataweza akasimama na akamuinua mtu ambaye atakuja kulipiza kisasi kwa watu wabaya. Maana haya kumbukeni, mnayatenda ndicho mtakachokivuna, mtakachokipanda leo ndicho mtakachokivuna. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba kipande kikubwa kama Gwajima alisimama kutetea watu, kusema kwamba hiki kitu hapana, nina majina ya watu ambao wameteka, watu 83 ambao wametekwa, lakini kuna kikundi fulani ambacho kinaweza kuumiza watu. Hiki kikundi kuanzia leo nasema kwamba utekaji Tanzania hatutaki utekaji. Na ukija kuangalia hata Polepole klipu zake hizo anazozitoa, inaonekana kwamba ni mtu anayetetea, ni mtu mwenye uchungu na taifa hili, ama ni mtu mwenye uchungu na haya yanayoendelea. Lakini ukiangalia kwamba kama hiyo klipu yake ambayo umeisikiliza hapo hivi kwamba wameenda nyumbani kwa dadake, wamemchukua dadake, wamemchukua na simu zake. Sasa ukija kuangalia kwamba Tanzania, wewe ukiwa ni mtu mwenye haki, mamlaka za kuzimu, mashetani, mavampire hawataki uweze kuishi, hawataki, wanaona kama vile unawaharibia mipango yao.
mipango ambayo ameipanga, kwa sababu mimi nisemacho kwamba ili taifa hili mamlaka kuzimu, mamlaka ya kishetani inataka watu ambao waendeshe ili taifa waonekane kwamba wote ni wajinga, wote ni machizi ambao wako kwenye ndani ya taifa hili, lakini bado mtaweza mkaumiza watu, mtaweza mkaua watu, lakini Mungu, roho ya Mungu, bado Mungu atazidi kuachilia watu ambao watasimama kutetea taifa hili. Hamwezi mkakaa wote ni mamlaka za kuzimu tu, hamwezi mkakaa mashetani tu, hapana. Ni lazima watu wa Mungu watakuwepo ambao watasimama wakipingana na nyinyi, wakipingana na nyinyi, kwa sababu kipande kikubwa ni mimi nimeona kwamba kila anayesimama na kupingana na maovu ambayo yanaendelea, huyo mtu anaumizwa kwa namna yote ile. Wanamfanyia wanavyojua, watamteka, watafanya hivi. Lakini bado tunasema kwamba utekaji Tanzania, hatutaki utekaji, hatutaki utekaji. Tunataka tuishi kama zamani, tuwe na amani, tuwe na amani. Tanzania hii ijazoe masuala ya utekaji. Utekaji hatutaki Tanzania, tunakataa, tunapinga, tunapinga kwa nguvu zote, kwa nguvu zote tunapinga kwamba utekaji Tanzania hatutaki, hatutaki utekaji. Hata watu ambao wanajiona kwamba wako vizuri ama wanaishi wao kwa wao, wanapanga mipango mibaya kwenda kuumiza watu, kwenda kuteka watu, kwenda kuua watu, kwenda kudhulumu, kunyang'anya watu vitu vyao, wanaona kwamba wako sahihi kabisa, lakini bado mtakuja kuvurugana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi mtakuja kuumizana tu. Hamuna mtu mbaya akakaa na mtu mbaya mwenzake, hapana. Ipo siku huyu mtekaji atakuja, atatekenya, atateka ndani ya ndugu yake ama rafiki yake ama ndugu yake wa karibu, atateka, ataweza kuumiza, na wewe utaona kwamba hiki kitu ni hapana. Na ipo siku Mungu atafanya jambo katika taifa hili. Hata nyinyi mnaoonea watu kwa kuweza kuwaumiza, kuwanyang'anya vitu vyao, kuweza kufanya mnavyotaka, kwa sababu mko ndani ya system, mnajua kwamba mimi nina uwezo wa kufanya hiki na hamna mtu hayupo mtu ambaye ataweza akanifanya chochote kile. Mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile, lakini wewe huna uwezo wa kunifanya chochote kile. Kwa hiyo mtu unatumia ile nafasi ulionayo, ile nafasi ulionayo unatumia kuumiza watu, unatumia kuteka watu, unatumia kuumiza watu. Lakini ipo siku nyinyi kwa nyinyi mtageukiana tu. Ipo siku nyinyi kwa nyinyi mtaumizana tu, kwa sababu mbaya kwa mbaya, ipo siku ataweza akaumiza ndugu yake na huyu atashindwa kuvumilia. Ukija kuangalia kwamba mwizi anaga rafiki, mwizi anaga baba, mwizi anaga baba, mwizi anaga mama, mwizi ni mwizi tu. Mwizi ataweza kamuibia rafiki yake, mwizi ataweza kamuibia mke wake, mwizi ataweza kamuibia mme wake. Mwizi ni mwizi tu. Mwizi hana ndugu, mwizi hanaga rafiki, mwizi hanaga mzazi, hanaga mtoto. Mwizi ni mwizi tu. Hata mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Leo hii mtaweza mkafanya kwa namna hiyo, mkijua kwamba mnashirikiana, mnazungumza, mnaweka pamoja, ni siri yenu kwa kufanya hivyo, lakini ipo siku mtaumizana tu. Lakini bado tunasema kwamba sisi Tanzania hatutaki utekaji. Wewe ni watu wengi ambao wananiambia kwamba wewe unakemea masuala ya utekaji, hauko salama, lakini nasema ni bora kufa katika kutetea watu, katika kupinga jambo fulani la uovu, kuliko kwenda kufia nikiwa nafanya zinaa, nikiwa nafanya ubaya, nikiwa nimeenda kuiba, nikiwa niko kwenye bar, nikiwa na zini zini na wanawake kama mbwa. Hapana, nasema kwamba ni heri nife nikiwa natetea watu. Na huyo mimi najua kwamba huyo ndio Mungu, kwa sababu watu waliosimama na kutetea watu na kupinga maovu na kupinga machukizo walikutwa na lolote lile. Iliwezekana walikutwa na lolote, lakini kama Mungu ataona ni jema, ni vyema kuniokoa, basi Mungu atasimama. Lakini bado nasema kwamba Tanzania utekaji hatutaki, hatutaki, hatutaki watu kuonewa, hatutaki watu walie, tunataka haki itendeke. Kwa watu ambao wanafanya biashara, mtu anaweka biashara yake, anakuja kuonewa, unapandishiwa kodi kwa namna yote ile, ama mtu ameweka uadui na wewe kwa kusema kwamba ngoja nikomeshe. Hapana, bado tunasema tukisema kwamba hiki kitu ni hapana. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Kile unachokipanda leo hii ndicho utakachokivuna kesho. Unachokipanda leo ndicho unachokivuna kesho.